Bwana, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kama ulizani Ally Kamwe anatania, bwana Ally Kamwe hatanii. Ally Kamwe hatanii, yupo serious. Tunapozungumza hivi sasa ndiyo shughuli nzima ya kufanya taratibu za kumfuata mke wa Mwijaku inaendelea. Hapa ni makao makuu ya Yanga Jangwani, Dar es Salaam. Muda huu tunavyozungumza hapa, Ally Kamwe anajiandaa. Gari hii hapa imepambwa tayari. Gari imepambwa na safari inayoelekea hapa ni kwa ajili ya kumfuata mke wa Mwijaku. Ally Kamwe ameamua anamfuata mke wa Mwijaku, anaenda kumchukua. Mwijaku alisema Yanga ikishinda kwenye nusu fainali ya ngao ya jamii, basi Ally Kamwe amchukue mke wake. Mwijaku mwenyewe alikiri mbele ya waandishi wa habari, na ile siku imefika. Maandalizi ndo haya hapa. Namuona pale Ally Kamwe amepokea mpunga wake, watu wamekuja kumtunza kuelekea kwenye siku hii. Lakini pia mzee Mpili na yeye shabiki mkongwe kabisa wa Yanga yuko hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Unaona Kigoma kinapigwa cha kutosha. Sikia Kigoma hii. Mambo safi kabisa. Naona mnafuata mke.
Tunamfuata mke. Kuonana Majaliwa, anasema haya kuolewa kwa heri Mwijaku, kuonana Majaliwa. Mwijaku ulichokiahidi tunakuja kukipata. Ahadi ni deni.
Kumbe mko serious, hamtanii.
Ahadi ni deni, mpeleke mwanamke saluni, tunakuja. Muda huu unaotuona ndo tunaondoka Jangwani. Ahadi ni deni, tunataka mke wetu. Hatuelewi, tunataka mke wetu.
Bana, watu wanataka mke wao. Mambo ni mazito kweli kweli. Mzee Mpili unaenda kuchukua mkwe.
Nakwenda kuchukua mkwe.
Serious kumbe bwana.
Haina shida, na kijana wangu hali tunakwenda kuchukua mke leo, na Mwenyezi Mungu amweke vizuri, mkewe awe na moyo mzuri, Allah ampe moyo mwepesi, asiwe na makeke makeke. Allah yeye ndio mwenye kupanga yote ya ndoa. Wakati wa ndoa wallahi mbingu inakuwa wazi kwa baraka zake Allah. Mwenyezi Mungu, ndoa iwe ituke vizuri, wasikilizane, wapate watoto, watoto wao wasikilizane kwa uwezo wa Allah. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupanga kila kitu. Leo wana Yanga wameamua kijana wao kumpeleka kwenda kuoa. Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi ndoa yake, itakuwa na baraka kubwa kwa uwezo wake Allah. Ya Rabbil Alamin, ya Rabbil Alamin. Mungu mwenyewe ndio mwenye kujua mipango yote ya ndoa. Wakati wa ndoa Mwenyezi Mungu anafurahi sana, mbingu inakuwa wazi kwa uwezo wake Allah. Aitie baraka ndoa hii, wasikilizane, afanye kazi vizuri katika klabu yetu Yanga Afrika. Kipata riziki, Mungu ampanulie riziki kwa uwezo wake Allah, wasikilizane na mkewe. Ya Rabbil Alamin, ya Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbalna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Ya Rabbil Alamin, ya Rabbi Allah, ya Rabbi Allah. Hii ndoa itukuze vizuri, hii ndoa iwe na baraka kubwa. Tuko katika jengo letu la Yanga Afrika. Ya Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli Nabii Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndio hivyo bwana, watu wameamua wanamfuata mke. Kama unavyosikia hii hapa Range Rover inapambwa. Mheshimiwa unaona anaendelea kukamilisha mapambo yani. Hatari sana bwana, gari inaendelea kupambwa, mambo yako hivyo, sisi tunaendelea kukujuza. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Yanga. Kigoma kinapigwa, watu wamejipanga kwenda kwa ajili ya kuchukua mke. Nyuma yangu hii ndio gari ambayo unaiona hapa ambayo inakwenda kufata mke. Maandalizi yako vizuri, kila kitu kinakwenda sawa, watu wamefika ni wengi kweli kweli kwa ajili ya kwenda kumchukua mke. Tunafahamu fika mchezo wa jana wa ngao ya jamii katika dimba la Mkapa, Yanga alishinda bao 1-0, ambapo tunafahamu baada ya ushindi huo basi ile ahadi ambayo aliweka Mwijaku kwamba endapo atashinda, endapo Yanga atashinda basi Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga akamchukue mke wake. Kwa hiyo mambo ndio hivyo. Maandalizi sasa hivi yanaendelea. Sisi tuko hapa Msasa kwa ajili ya kukujuza kila kinachoendelea. Ally Kamwe mwenyewe kasema sasa hivi wanajiandaa na anakuacha hapo uangalie ngoma inavyopigwa, namna mambo yanavyokwenda. Hebu tazama kigoma hichi, alafu zenu endelea kuenjoy na kufurahia makubwa zaidi kutoka hapa Msasa Media. Mimi naitwa Godson Mbilinyi, endelea kufurahia content safi, content nzuri na usichomoke hapo. Subscribe kwa sababu tukitoka hapa moja kwa moja tunakwenda huko Kigamboni kwenye gorofa la Mwijaku kumfata mke wake kama ambavyo aliahidi. Sasa ili usipitwe, hakikisha unakaa na kioo chetu cha Msasa Online muda wote, mambo yatakuwa yanaendelea. Tunaanzia hapa Jangwani, tunaenda Kigamboni kumfuata mke wa Mwijaku. Enjoy kwanza kigoma hicho, alafu endelee kuburudika zaidi. Let's go.